Tajirika na kuku.
Fuga na zalisha kibiashara, ndoto zetu zinatimia.
Kwa hiyo unachagua tu uwe A au uwe B. Habari njema ni uhuru uko nao wewe. Wewe unaamua tu kuanzia leo nataka kuwa mjinga. Unakuwa shida vijiweni, kwenye vikundi vya umbea umbea, unakaa kule. Unakaa kwa watu mbalimbali ambao wana matatizo, unakaa nao. Ukishakaa nao hivi, unaambukizwa na wewe. Na wewe unaambukizwa, unakuwa kama wale wale. Unaambukizwa. Au ukiamua leo unasema sitaki mimi kukaa kwenye hii kundi la wajinga, nataka nikae kwa watu walevi, wanaozalisha, wawekezaji, wanaofikiri, wenye haki, wenye navi, wenye upendo. Ukiamua kae nao unaambukizwa. Na wewe unaambukizwa. Kwa maisha unachagua mwenyewe. Ukishaona tu maisha ni magumu, angalia. Hauna keshi. Unaangalia kwenye kundi gani umo sana. 80% muda wako unautumia wapi? Tunasema unatumia muda wako wapi? Nguvu yako umewekeza wapi? Hiyo keshi ndogo ulionayo umewekeza wapi? Hiyo pesa ndogo ulionayo umewekeza wapi? Ngoja nikwambie siri. Kila mtu hapa duniani anawekeza. Hakuna mtu ambaye hafanyi kazi. Mtu asiye na chochote au mwenye kidogo anafanya kazi. Na mtu mwenye nacho anafanya nini? Kazi. Lakini swali ni moja, anafanya kazi kupitia upande upi? Je, ni A au ni B? Kuna mtu anafanya kazi sana, anapata kidogo. Kuna mtu yuko anatumia nguvu kubwa, anafanya kazi upande A. Hamna matokeo. Pati matokeo. Kuna mtu anaongea anakuambia mimi ni mguru wa kufuga. Lakini mzee anahangaika. Au anakuambia wewe, mimi na kuku 200. Kila siku anaokota mayai 24. Kila siku yapo na kila siku lazima tujifunze. Kwa sababu gani? Tunaweza tukimbia. Pesa inakimbia na inakimbilia. Swali inakuja inakimbilia watu na nani? Tunasema mtu mjinga, ukimpa mtu mjinga pesa inakimbia, haikai. Unajua pesa ina tabia moja. Huwa inajisikia vizuri. Ikishajua huyu jamaa akili yake haijakaa vizuri, changanya. Inapenda ikae na watu ambao wanaelewa. Walichukua watu 100. Walichukua watu 100 wakapelekwa jangwani. Ona kwa mfano. Watu 100 walipelekwa jangwani. Walipewa 10,000. Wakaacha huko miezi mitatu. Walikuja kuchukua mahesabu. Watu 98 walikuwa wamewapa pesa watu wawili. Watu wawili ndio walikuwa matajiri. Hao watu jamaa wamebakiwa wanawaza njaa. Wote waliwekwa wapi? Jangwani. Hawa ndio watu 98. Hawa hapa ndio watu wawili. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anasema, alafu hii ni faida ya kimaskini. Sasa wote tukiwa nacho, nani atakuwa hana? Hayo. Maisha ni kuchagua. Eti sasa kila mtu akiwa ametengeneza ajira, nani ataajiriwa?